Willy amenominate new cabinet ministers. Sijui kama uko na info.
Unaanza tena kurecycle watu.
Sijafurahia.
In whose hands are we safe?
Sisi tunaheshimu nyinyi.
Hata kama amerudia hiyo Kithure.
Ah, huyu amesema nini?
Naona tu lafta tu Kithure.
Amesema jile.
Naona tu lafta tu Kithure tu pekee. Lakini wengine hawezi kabisa.
What you have said needs no full stop or comma. It's clear.
Mnapaswa kurudia hata aliharakisha.
Na tumesikiza nyinyi.
Tunataka rais afanye nini?
Hii sio mzuri kabisa.
Franco.
Yes.
Rada.
Safi.
Nasikia Gen Z wako na function on Tuesday, utatokelezea ama?
I will.
Hapo sawa kabisa.
Tunataka rais afanye nini?
Na kwanza huyu Franco ni youth kweli?
Sio youth.
Na wewe?
Mimi niko na miaka 59 saa hii.
Wa.
Mimi ni Gen Z kweli? Sasa nikiingia kwa mambo ya watoto wana mambo yao, alafu naenda kuharibu nchi.
Hakuna kitu kama hiyo. Saisi mnaona tunategemea Raila, tunangoja tu dialogue iishe then boom.
Unfortunately, Baba stand out by a political prostitute.
What?
By a political prostitute.
What are you talking about?
We ngoja kwanza. Kwani hii mambo ya Raila inaenda aje?
Kumwelewa Raila ni ngumu sana.
Exactly.
Madamu watu washajua Raila ni mtu wa handshake, handshake, basi akili zao zinka handshake tu.
Hapa mi naona tulipatikana walai.
In whose hands are we safe?
Nobody. Sasa vile kuko itabidi Gen Z tujitegemee walai.
Umeniangusha zaidi.
Imagine hata mimi nasikia tu ati baba ametuacha kwa mataa.
Hatuna amani.
Sijui kama baba ako aware ametukosea.
Anajua.
Alafu mbona hajaomba msamaha?
Anajua Gen Z ni nini?
Baba hajui. Anafaa kuambiwa Gen Z wanaweza deal na yeye bila huruma.
Ya Mungu ni mengi. Ya kuku ni mayai.
Continue.
Ya William Samoei Ruto ni Gen Z.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Makosa yetu ni hatuna kiongozi, ndio sababu tumeishi kuwachwa kwa mataa kila wakati.
Ukiniona sura yangu mimi nakaa kama Gen Z.
Wewe unakaa Gen Z ndio, lakini hatuwezi kuamini.
Emotional damage.
Kwa sababu wewe ni mmoja wa wale mlipitisha finance bill.
Mimi ndio Gen Z senior.
Sasa umeamua kutukosea heshima tu mchana, si ndio?
Sisi tunaheshimu nyinyi.
Alafu mbona mna assume proposals zetu?
Ile mnasema tunasikiza.
Ni mdomo tu.
Oh.
Kusikiza mnasikiza ndio, lakini hamchukulii maanani.
Na tumesikiza nyinyi.
Ah, you are deceiving.
Tafadhali.
Abeg, abeg, abeg.
Gen Z, my children.
For what?
My sons and daughters, we have heard you.
Can it happen?
You have spoken clearly.
Ama lugha tumetumia ndio hamuelewi, tunafaa kubadilisha.
What you have said needs no full stop or comma. It's clear.
Basi do the necessary. Anyway, Willy amenominate new cabinet ministers. Sijui kama uko na info.
Sijafurahia.
No, they where God keep you abeg.
Nini kimekukasirisha tena kwa hiyo list?
Naona tu ameweka vitu mbaya.
Ah, che.
Kuwa serious broman.
Aliharakisha.
Ama makosa amefanya ni kurudia wale alikuwa amewatoa.
Hata kama amerudia hiyo Kithure, naona tu lafta tu Kithure tu pekee, lakini wengine hawezi kabisa. Hii sio mazuri kabisa.
No wonder they say an empty vessel makes the loudest noise.
Haya. Mi nafikiria hii list iko na new names ama pia amefanya makosa.
Hii sio mzuri kabisa. Mnapaswa kurudia hata aliharakisha, sio namna hii.
Huku sio kuzuri. Yaani Kenyans wamesema hawataki recycling, hawataki mtu yeyote kukuwa reinstated, wanasema wanataka new cabinet members. Hapa Willy lazima ajipange.